Bila shaka ni sala ambalo limeleta hisia tofauti tofauti na bado tunalifuatilia kwa karibu, lakini turudi kule aliko mwenzetu Collins Shitiabayi akizungumza kuhusiana na haki kucheleweshwa. Wananchi wanasemaje kufikia sasa? Shitiabayi.
Rashid, kabla ya hitilafu ya kimitambo nilikuwa nakuambia hapa katika mahakama ya Kitale, wengi wa wakazi ambao hufika hapa kila siku, asilimia kubwa ni wale ambao wanafuatilia kesi zao za mashamba. Baadhi yao wanasema kwamba ni kesi ambayo imechukua zaidi ya miaka 20 na hadi kufikia sasa haijakamilika, na iwapo idadi ya majaji wataongezwa, basi itakuwa rahisi kwao kupata haki, kwani baadhi ya wakazi ambao wamekuwa wakitafuta haki wameaga dunia wakiendelea kutafuta haki kutokana na kesi za mashamba. Na kuna kesi moja ya shamba ekari 246 katika eneo la Moi's Bridge hadi kufikia sasa haijatatuliwa, na wakazi wa eneo hilo wanasema kwamba ni serikali tu na idara ya mahakama kuongeza majaji. Na mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wakazi, walikuwa na haya ya kusema.
Tuangaisha Eldoret wapi? Tukimaliza kesi hapa anachukua tena anarudisha jikoni, anarudisha Eldoret. Tukimetoka Eldoret anarudisha Kitale, mara sijui anapeleka wapi, mara Kakamega. Nataka serikali mtusaidie, rais wetu tusaidie.
Squatters wengine waliwahi kufa, ni sisi ambao tumesalia tuko katika rentals, nyumba za rentals tunakaa, tunangojea tuingie katika hili shamba, na tunaomba serikali tusaidie ili tuingie katika hili shamba ambalo tumemiliki. Hata tunatayarisha mambo ya title deeds tupewe na tukae katika hiyo shamba kama wenye ile shamba.
Tulipopata nafasi ili tuweze kupata shamba, hatujaweza kupata kuingia shamba hilo, tukaketi chini tukatumia tukafurahia uhuru wetu. Shida yetu ni kwamba tulipokuwa katika hilo shamba tuliondolewa ndani ya shamba bila court order yoyote.
Kwa upande wa Trans Nzoia. Na ile mtu sinaona hata makansala.
Nimekuwa nikizungumza na huyu mzee anasema kwamba kesi ya mashamba inapaswa kutatuliwa sasa na machifu na manaibu wao pia ili kuwasaidia majaji katika eneo hili. We, kesi yako imekaa muda gani?
Imechukua muda wa mwaka 2, 3, 4 kama mimi nakuja mahakama ya kotini. Na ingekuwa kitu rahisi kwa nyumbani kama sisi wazee nyumbani. Tukiingilia vitu kama hii, sisi najua mipaka, najua mambo ya kitu, mhalifu sisi najua, ingekuwa nakwisha. Na ndio hiyo kitu mimi naona mbaya kama tunaona ikiwa kama tutapata mtu mheshimiwa kama Natembeya akikuja, anakujaga kila siku hata kwa shamba amevai kukuja kwa shamba ya mlimani ya Tulwet. Amekuja Tulwet, hata kesho hii atakuwa huko. Kujaribu hii akipatikana hata apate hii kiketi atatusaidia zaidi.
Asante. Ni baadhi ya tetesi za wakazi wa eneo hili ambao wanasema kwamba ni sharti kesi ya mashamba iangaziwe pakubwa hapa katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, ndiposa wakazi waweze kupata haki kutokana na kesi hizo, kwani imechukua muda mrefu.
Mimi mwenyewe naitwa Geoffrey Mutoko.
Na mzee alikuwa anapendekeza kwamba iwapo pia machifu na manaibu wao watapatiwa uwezo wa kutatua baadhi ya kesi hizo, basi itakuwa rahisi kwa wao kupata haki. Na kuna ile shamba ambayo nilikuwa nimezungumzia ya ekari 246 katika eneo la Mumbai Sirikwa, katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa. Wakazi wa eneo hilo sasa wanasema kwamba kesi hiyo imechukua muda mrefu, wanaitaka serikali kuja pamoja na idara ya mahakama ili kuwasaidia katika utatuzi wa kesi hiyo na kuwaruhusu kuingia katika shamba hilo, kwani wamekuwa maskuota kwa zaidi ya miaka 20 wakati kesi hiyo imekuwa ikiendelea. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Rashid na Lulu.